Kwanza shukrani zangu Mwenyezi Mungu kwa matokeo yaliyotokea. Na kwanza pili nitasema kuwa nimepoteza game, nimekubali. Pinzani timu nzuri, imekula goli nne hizo matokeo. Napongeza mwanzo timu ya Simba ni kwa matokeo. Ila mipango manake leo tumpatikana nne, mwingine atapatikana kesho, unaona. Siwezi tupa blame kwa mchezaji yote, manake plani yangu ilikuwa ni kutafuta at least nipate draw, but imekataa. So kwa matokeo hayo nasema bado ninatuzidi kuangalia mechi ya tatu, unaona. So itabidi nirudi drawing board again, ni work na vijana wangu kuangalia sehemu ambao wamepotea. Naam, swali zuri, maanake Gerard mazoezi yake ya kwanza ni mechi ya Mwadui. Alikuwa na jeraha ambayo aligongwa hata tu, so amecheza na maumivu. Unaona, nimemweka nje pembeni. Baada ya mechi ya Mwadui hajafanya mazoezi na timu. Unaona, lakini tukasema pana, tunakwenda mbali, wacha tumbebe tu ya process yake anavyokwenda na matibabu. Ndio maana yake nimemuingiza dakika hizi kuona at least unaona. Lakini ameshangaza na amenifurahisha. Sema hapo mbele ni kuwa mtu patikana. Mimi nimepatikana. Unaona. Siwezi sema jambo lingine, mimi nipatikana goli nne nimpigwa, nimekubali. Unaona. Simba wamekuwa better than us. So lazima nikubali matokeo. Shida wala nafikiri ni swali zuri, ila ndio nimesema hapo kuwa najaribu kuwaka. Mimi sikupata mazoezi yote mazito ya kujipima na timu baada tulipoanza mazoezi. So hiyo ndio nasema narudi bado drawing board nipate kuona. Manake nasema friendly yangu ya kwanza ama mechi ya kujipima ya kwanza yangu ilikuwa ni Gwambina. Hiyo ndio ya kwanza, ndio nasema tumeanza preparation hiyo. Mechi ya kwanza ilikuwa Gwambina. Naona ni league match na at the same time pia napima wachezaji wangu. Manake wengi paka wa leo unapata bado hatujakaa nao vizuri tukawapata miguu inaingiana. So ni kazi yetu sisi kama walimu tujaribu tuwake kwa area hizo, na bila shaka najua hii mechi ya tatu watu wasivunjike moyo, watu wangu, najua bado mambo yatakuwa mazuri. Hiyo nitajaribu, maanake nichukua timu kama ligi inakwenda mwaka jana, na naweza sema bado najaribu kuwa na hiyo. Najaribu hiyo tatizo ambalo nimeona pia mimi mwenyewe. So nitajaribu kusukuma na niweze kuona nibadilishe matokeo ya away sasa. Maanake ukiangalia mechi zangu za away imekuwa kama tatizo katika timu. So hapo sisi kama technical bench tajaribu tupate mechi nyingi sana za kirafiki za ugenini ndio tuweze kuleta ile confidence katika timu.